Kauliza siku hizi bwana, kuna mfumko wa mashoga. Uongo uongo? Kweli eh? Mashoga wale makaka poa wana majina mengi. Siku moja tumekaa pahala, akapita shoga, nikasikia vijana sasa, yule bwana vipi? Ah, yule anafungisha. Anafanya? Anafungisha. Sasa kama hujui kinaya hicho kufungisha tena ndio. Lakini tusicheke, wallahi wanaofungisha wako wengi sasa hivi. Kila nyumba, kila mtaa, kila nini, imekuwa balaa kubwa. Na kuna program maalumu kabisa ya kuwafanya watu na kizazi kijacho kiwe mashoga. Maulaya huko ishafika, hata katika kampuni unakuja kupigiwa hesabu kuna mashoga wangapi. Ukikosa shoga hata mmoja, kampuni inaweza kufungwa. Maklabu yote hayo mnayopenda, Manchester, Liverpool, Arsenal, sijui nini, lazima apatikane mchezaji japo mmoja shoga. Na mnajua hivyo? Michezo yote mnayoitizama tena inaonyeshwa humo katika ma TV yetu. Yule mchezo ili ukolee ile series lazima apatikane mmoja au wawili mashoga. Na tunakaa sisi na watoto wetu tunatizama michezo ile na wapo mashoga. Jamani, nasema uongo? Eh? Mbona nyinyi mnaogopa kama yule bwana? Wengine si kazi yetu ndio hii. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna. Sasa anasema kwa kutokana na mfumuko wa hawa mashoga, sasa hivi mashoga yameanzisha biashara hususan ya kupika chakula. Na mashoga wale sasa wakipika vyakula, sisi tunawaalika katika mashughuli zetu, wanatupikia. Kikipikwa kile chakula sisi tunakula, wakati mwingine katika shughuli hata za maulidi na harusi zetu, lakini mpishi ni shoga, mimi simjui, lakini kasema yule bwana. Na ndio maana akasema isiyoshikwe speaker. Mimi narudia bwana, ndio siri aliyosema. Sasa ingine tena ndo kana mtu fulani mimi sijui, lakini mimi najibu kisheria. Je, chakula hichi kinafaa kuliwa? Ni vizuri tukaacha kukila. Akiuliza kwa nini? Kwa sababu wewe shoga, ili apate kuacha ushoga wake. Tumeelewana vizuri? Ni vizuri kukiacha kukila, vizuri kabisa, na hamtokuwa na makosa. Ila nini? Shoga akose kabisa mpaka aone kwamba kukosa kuwa shoga kunanikosesha riziki. Ndio moja katika namna za kumkataza pia ule ushoga wake. Na msikae hasa mkaenda huko, kwa sababu aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mashoga ni hadithu sahihi. Anasema uktulul fa'ila wal maf'ula, muweni shoga na basha, yani basha na shoga. Hadithi ya Mtume, uktulu. Sasa sisi kama hatuwezi kuwaua na msiwaue jamani, kwa sababu mpaka ipatikane sheria na mkono wa sheria na mahakama. Sisemi hapa wauliwe mashoga kwa mkitoka hapa mkawaue nyie. Mnielewe vizuri. Na nyie mabwana mna rekodi wa mnakatakata hivi vipande. Bwana tizame mwenye kofia nyeusi. Unanielewa vizuri? Usiende ukakata kipande hicho ukakiedit edit unavyojua wewe. Mahakama ya kadhi ndiyo yenye kutoa hukumu hiyo. Wasipotoa ni wao. Lakini wewe huwezi ukajichukulia sheria mkononi ukaenda kuwatia ambusi kwa sababu ni mashoga. Usifanye hivyo.